Naam, ujambo na karibu kwa runinga ya Mwanzo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na hii leo bado tunaendelea na maswala ya ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, ambao Watanzania wengi wameanza ile mchakato ama wameanza kuzungumza na kujadiliana katika vikundi ya hapa na pale, maeneo kadha wa kadha katika taifa la Tanzania, wakijadili maswala ya katiba mpya. Ni swala ambalo Watanzania wengi wanatamani kupata katiba mpya. Wanasema katiba ya sasa ambayo iliasisiwa mwaka 1977 ni katiba ambayo imepitwa na wakati. Lakini pengine hilo studioni naye Bwana Charles Tabu ambaye atakuwa akituweka sawa kuhusiana na jinsi mchakato wa katiba mpya hufanywa kuanzia inapoanzishwa hadi pale wananchi wanaipigia kura ya maoni, yani referendum, kuhakikisha kwamba wanaidhinisha katiba mpya. Na karibu sana studioni Bwana Charles Tabu.
Asante kwa mwaliko huu.
Shukrani sana Bwana Tabu.
Asante.
Na pengine tuanze tu moja kwa moja, wewe ni baadhi ya watu ambao walikuwepo wakati katiba ama walishuhudia mchakato wa katiba mpya, katiba ya taifa la Kenya ya mwaka 2005 pamoja na ya 2010 ambapo ulishiriki pale wakati wa hiyo mchakato. Pengine ungetuambia moja kwa moja, je, kupata katiba ni rahisi ama si rahisi? Pengine tuanzie hapo.
Asante sana. Kupata katiba si rahisi, ni kitu ambayo inataka kujitolea, na sana sana unapata ili katiba ikuje, unapata kwamba maafa uaga, lakini twashukuru Mungu, mafikiano ikifika pale serikali imekubali kwamba sasa katiba tunatengeneza, waga ni makamati ndio zinaanza, na makamati zinakuwa tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake kuna zile kamati za serikali, alafu kuna kamati ya vuguvugu wa kisiasa, na kuna ile kamati ya wale wakereketo wa siasa pia, wale human rights wanakuja pia ndani.
Human right, ndio. Ndio.
Sasa ndio wao wanakuja kama kongamano na wawakilishi wa kila sehemu, madhehebu kadhaa kadhaa, wakilishi wa wawekezaji wanakuja wanakaa pamoja.
Okay.
Sasa waga kwanza ni kongamano kubwa ya kwanza. Baadaye ndo wanatengeneza ofisi ya kutengeneza masuala ya katiba.
Okay.
Sasa pale ndio wanakaaga chini wanasema okay, kulingana na wataalamu ambao tumekuwa nao, tutatengeneza ofisi mbili.
Ndio.
Ofisi moja itakuwa na mwenyekiti na atatengeneza ofisi ambayo itaangalia masuala ya fedha, masuala ya maktaba, masuala ya utafiti. Alafu baadaye wakishatengeneza kama hayo, ndio sasa watarudi tena kwa ofisi ya pili. Ile ofisi ya pili ni sasa wale wasomi wale kabisa, wale ambao wasomi ambao watakaa chini, ambao watakuwa naangalia zile maelezo ya watu itakavyokuja.
Ile technical ama okay.
Sasa hiyo ofisi ikishatengenezwa, ndio sasa unarudi kwa raia na wale washikadau wote wa nchi, kuanzia kwa vijana, wamama, wazee, alafu ukuje uangalie madhehebu, ukuje uangalie masuala ya wawekezaji wa nchi, ukuje uangalie makampuni zile ziko kwa nchi. So masuala haya yote yakiwekwa pamoja na kongamano ya wale watu wa serikali, alafu baadaye watu wanaanza toa maoni.
Okay.
Sasa kuna ile mpangilio itawekwa na ofisi ya kwanza kwamba tunataka hii katiba yetu tutaanzia wapi na tutamalizia na wapi.
Okay.
Sasa kila eneo itakuja na matakwa yao. Kama wewe ni washirika wa madhehebu fulani, nyinyi mtashirikiana pamoja, muangalie kwamba hii katiba yetu sisi kama watu ambao wachungaji tutakaa vipi kwa katiba. Wale wasomi wa pande zote zote, yani let's say kama nyinyi ni watu wa mazingara, wale watu wa ufundi wa nini, pia watakuja waseme sisi kama wafanyikazi, kikao cha wafanyikazi, tungependelea katiba pia iwe hivi na hivi upande wetu.
Okay.
So hizo vitongoji duni duni, hizo vipengee vipengee ambazo zitawekwa pale, zitawekwa pamoja, ndio zitakuja kutengeneza ile katiba mbele ya wataalamu. Sasa wale wataalamu ndio watakuja kuitoa.
Okay.
Yeah. Lakini sasa unajua inalingana pia na nchi, kama kwa mfano sasa kama Tanzania, unajua katiba yao imeshakaa, maanake ilitengenezwa mwaka 1977 na ilikuwa inaongelea masuala ya demokrasia na pia socialism ambayo iliangalizia sana. So unaona kama hiyo katiba inafaa sasa wakae chini waitane vile nimesema, Wakishaitana sasa zile maono ni process ambayo si ati inaweza chukua mwaka kama 3, hapana. Itachukua zaidi hata miaka 10 na.
Okay.
Manake kuna shike ni kushike, kutakuwa na mvutano, kuna wengine watapinga, wengine watakataa hivi, wengine. So kitabu wakuje paka waipate ikiwa kama ile kitabu itachukua muda. Na kuchukua muda si hoja. Hoja ni kutengeneza katiba ambayo inahusisha watu wote.
Okay.
Na pia katiba itakuwa vile ni katiba watu wote watakubaliana. Kadi ya 80% imetosha.
Okay. Na unajua, yes, watu wamesema wanataka katiba mpya. Kila mtu anazungumzia katiba mpya nchini Tanzania. Ukizungumza na mtu anakuambia nataka katiba, serikali inasema hivi, washikadau wanasema hivi na hivi na hivi. Lakini kuna kitu moja pengine watu wajui. Yes, watu wanaweza kaa chini tuunde ile rasimu draft, but sometimes inaweza kapelekwa kwa wananchi tena na watu wa vote no. So the reason nimeuliza hiyo question ni kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi katika shirika la commission ya
ECK nilifanya kama referendum ya 2005, nilikuwa presiding officer.
ulikuwa presiding officer kwa hiyo kamati ama kwa ile
Kwa ile kuangalia wanaokuja kupiga kura, kukubali hawa, ilikuwa wakati wa ndizi na chungwa.
ulikuwa katika tuassume ulikuwa ni afisa wa tume ya uchaguzi wakati huo.
Afisa wa tume ya uchaguzi, okay.
Je, kwa mtazamo wako, je, wakati huo pia vile vile Kenya ilikuwa inatafuta uchaguzi na wakati ulikuwa unafanya katika tume ya uchaguzi. Je, ni kwa nini licha kwamba pia Wakenya walikuwa wametafuta, wamengoja katiba mpya kwa muda mrefu, na wakati opportunity ilipotokea, je, ni kwa nini Wakenya tena waliangusha hiyo katiba mwaka 2025? Wewe ukiwa ndani kama afisa wa tume ya uchaguzi, kwa nini Wakenya waliiangusha na walikuwa wanatamani katiba sana?
Walikuwa natamani katiba, lakini ile katiba ilikuwa imeletwa ni ile ya Kilifi draft.
Ni kumaanisha?
Ile kumaanisha kwamba nguvu mingi zilikuwa zimepewa urais. Unaona? Na hiyo ndio watu walisema hapana. Na ujue pia kwa nini pia walikataa. Kibaki mwenyewe akiingia 2002 alikuwa amesema atapatia watu katiba baada siku 100.
Ndio.
Lakini baada hiyo kuingia kuwa rais akabadilisha ile nia. Kubadilisha ile nia ikaleta shida kwa watu.
Ndio.
Ndio watu wakasukumana na hiyo maneno, wakasukumana nayo mpaka tukaenda pale referendum.
Okay.
Uamuzi ifanywe na wananchi. Ndio chungwa ikachukua ushindi huo, kwamba walikataa hiyo maswala. Na hata hiyo maswala kama ingekuwa sisi ni nchi ya demokrasia, Kibaki alikuwa anafaa kujiuzulu.
Okay.
Lakini unajua sasa Wakenya ni wajeuri. Hakujiuzulu, akaendelea na uongozi. Unaona? Sasa kuendelea kwa uongozi, hiyo hiyo chungwa tena ndio ikaleta 2007 uchaguzi, ikambwaga sasa chini, ndio haya akakatalia. Ndio sasa hiyo kuvuta ni kuvute, ndio ikakuwa kwamba sasa wafanye kazi pamoja, lakini katiba iwe mbele.
Okay.
Ndio kwa maana katiba tukapata 2010. Unaona?
Ndio.
Ambapo kulikuwa na waziri mkuu alikuwa amemshikilia mkono kama rais. Ndio wakakuwa wanafanya kazi. Ilikuwa ni kazi ya vuta ni kuvute sana mpaka tukapata hiyo katiba ya 2010.
Okay.
Manake hatukuwa mbali sana kupata katiba, lakini kuna vile wale watu hawakutaka hiyo katiba. Walikuwa wameona sasa hao wako uongozini waendelee na masuala ya jadi. Unaona? Na ile katiba ya kitambo, ama kama ni itabadilishwa, nguvu ziwe tu kwa rais. Unaona? So hapo ndio ilileta shida, na tulivyofanya hiyo referendum, watu wa Kenya walitoka kwa wingi, walihamasishwa. Kulikuwa na tume ambayo ilikuwa imesimamia masuala ya kuhamasisha watu. Sana sana human rights walikuwa wametokelezea nje pande zote. Na pia kuna mashirika za nchi za kigeni kama USAID ilikuwa pia inapatiana zile vitabu watu wasome. Kulikuwa na watu walikuwa wamejitolea pia kufundisha watu mambo ya katiba. Na nilikuwa naona vitongoji duni watu walikuwa wanaongelea mambo ya katiba. Na kila sehemu watu walihamasishwa, sasa wakajua haki yao, wakajua katiba ni nini, wakajua uzuri wa katiba, wakajua uongozi bora itatoka namna gani, ugatuzi nini, hizo vitu zote watu walielezewa. Sasa tukifika hiyo 2005 watu walikuwa washajua mbivu na mbichi.
Oh.
Ndio kwa maana wakabwaga ile.
Okay.
Sasa hii nyingine ilivyokuja ikakuwa imekuja imepitishwa vizuri, watu wakakubaliana, wakaona hakuna haja ya referendum.
Na Rais Samia alipopata madaraka, licha ya kwamba watu walikuwa wanasema ni madaraka ambayo wengine ile opposition imesema kwamba hana ile legitimacy, Ndio alipatiwa mamlaka, yeye ndio rais kwa sasa. Akihutubia bunge alisema kwamba ataleta swala la katiba mpya chini ya siku sio muda mrefu sana. Je, una matumaini kwamba ukitoa ile mfano ambao umesema Kibaki alisema ataleta katiba within 100 days, Samia vile vile amesema ataleta katiba within some period of time ambayo si muda mrefu sana. Je, kabla ya miaka 5 ishe.
Miaka 5 baada ya miaka
Je, una matumaini kwamba pengine hiyo katiba itakapokuja itakuwa imetokana na wananchi, na unaona pengine hiyo katiba uko na matumaini naye kwamba Samia ataleta katiba ambayo pengine wananchi watakubali?
5. Naona kama Samia anatumia katiba kutuliza na Watanzania. Na hauwezi sema unataka kuleta katiba na hali wale wenzako ambao mnafaa mkae nao chini kama viongozi wako jela. Ya pili pia hauwezi leta katiba kama wewe mwenyewe sasa umeshafungua ile hamaki na kwa vijana. Unawashika na unaweka ndani. Ni kama udikteta, unaona. Manake katiba inafaa ni ya watu, si yako kama kiongozi. Manake wewe kiongozi tu unaambia ndugu zanguni mnataka tuishi vipi? Au ndo anasema sisi tungependa hivi na hivi na hivi. Lakini yeye anajaribu kulingana na makosa ile amefanya, anajaribu kupoesha ile moto kwa kutumia katiba.
Ndio.
Manake hauwezi sema unataka kuleta katiba na huku bado unavuruga watu chini chini. Kitu angefanya yeye mwenyewe kwanza, angetuliza nchi. Na alete wale ni mandugu zake na madada zake. Kwa nini awawekee fujo? Wewe uko tayari kwa kiti. Nia yako ni nini? Nia yako ni amani. Weka amani na hawa watu. Walete, wakae chini, waambie ndugu zangu mimi nawapatia. Hata kwanza kwa tume, tunataka kutengeneza tume, nimewapatia nafasi, nyinyi ndio mtachagua mwenyekiti. Si ndio mimi nataka tutengeneze katiba. Na hii katiba ni yetu. Sawa, mimi ni rais, lakini basi nimewachia kiti na katibu mkuu. Hizo ni zenyu. Mpange kamati ambayo itatengeneza katiba. Hiyo ndio vile mtu fanya ili alete amani.
Okay.
Lakini wewe ukitaka kufanya kwamba wewe ndio unasema unataka kuleta katiba, maana nimeona akisema kwamba mwaka 2025 mpaka 2030 Tanzania ipate katiba.
Ndio.
Lakini sioni wakipata. Unaona? Hawa mandugu zangu na madada zangu, mbele ya rais yao kuna fiche.
Okay.
Hii ya kutuliza maneno, manake zile makosa alifanya, hata hiyo uchaguzi ilifanywa mbele ya Mwenyezi Mungu, ile si uchaguzi. Ile ni ubeberu. Ile ni dhuluma dhidi ya wananchi. Ile ni udikteta. Na hiyo udikteta sasa ndio inamkula, ndio amekuja na masuala ya katiba. Makosa si katiba, makosa ni yeye tu ajisafishe kwanza. Akishajisafisha alete wale watu wote. Maanake huwezi sema unafanya katiba huku umeshika wakuu wa upinzani wako ndani. Vijana uliwashika wako ndani, wengine uliwazika, hatujui kama uliwazika ukiwa hai ama walikuwa washakufa. Lakini haya yote lazima urekebishe kwanza ndio uweke meza. Manake vile mimi naona Tanzania sasa hii kwanza vikwazo zinaenda, huenda wakawekewa vikwazo. So katiba ukitaka kutengeneza lazima kwanza weka nchi iwe na usawa na utulivu. Ili sisi tupate katiba tulikuwa tunapigana, na ili mambo itulie tulikuja tukatuliza nchi, tukaweka maswala. Baada ya miaka 3 ndio tukapata hiyo 2010 constitution. Lakini hatukianza hapo, tulikuwa tumeshaianza Unajua tulikuwa tumeanza na wakati wa Moi.
Kitambo. Oh, wakati Moi akiwa mamlakani.
Kulikuwa paka na wako draft.
Oh yeah, I remember.
Unaelewa?
Nakumbuka wako draft. Yeah.
Sasa unapata tulianza kitambo, lakini tumekuja tukakuja nayo tukakuja nayo tukakuja nayo mpaka 2005. Baadaye hapo tena haikupatikana tena, tukasonga nayo mpaka 2007. 2007 sasa ndio vita na watu wakakufa, baadaye ndio ikatulizwa na ikasemekana watu nchi iwekwe pamoja na watu wafanye kazi pamoja.
Pamoja.
Alafu ndio hapo ndo katiba ilikuja ikatoka baada ya miaka 3.
Okay.
Yeah. So hii ya Tanzania ambayo anasema bado kuna maneno. Bado hii nyumba lazima iwekwe kwa umoja. Maanake mtu atengeneza katiba kama mnavurutana pande hii na wengine hawezi ona wengine pande hii. Katiba ni kitu kwamba inafaa tuweke pamoja. Ni kama tunaandika barua moja ambayo inatuhusisha. Lazima tuwe tu pamoja, kila mtu anaandika yake, anaandika yake, tunakusanya, tunakubaliana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tuko sawa. Na pia mimi ningewaambia, ningewasihi tu, kwao wana bahati Kenya ilishatengeneza katiba. Wanaweza chukua hii ya Kenya waangalie, na waangalie pale ambayo wanaweza ongezea yao ama wanaweza punguza, na kazi yao itakuwa rahisi.
Okay. Na unajua kwamba ni mchakato wa katiba vile vile, si ati ni kitu Samia amesema anataka kuleta katiba. Je, umesema kuna ile kinaitwaje, Kuna watu wanafaa wahusishwe, vijana, wanawake, walemavu, dini na mambo kadha wa kadha, madhehebu na mpaka pamoja na international community.
Madini, madhehebu tofauti.
Na kuna ile kitu inaitwa political goodwill. Je, unaona katika taifa la Tanzania kuna ile kitu inaitwa political goodwill kweli kusudi watu waweze kupata katiba mpya? Maanake nilikuwa nikijaribu kuangalia, unajua katiba ya Kenya, katiba ya Afrika Kusini na vile vile katiba kama ya taifa la Ghana ndio baadhi ya makatiba ambayo huwa inapigiwa mfano, huwa inaitwa progressive. Si ati imefika mwisho, but it's a progressive what constitution. So nilikuwa nikiangalia katika taifa la Afrika Kusini, baadhi ya watu ambao waliongoza kupatikana katiba mpya iliongozwa na ikasimamiwa vyema na anaitwa nani? Anaitwa Nelson Mandela pamoja na rais wa sasa wakati huo bado akiwa kijana, huyu anaitwa nani? Ramaphosa. Walisimamia kuhakikisha kwamba wanapata katiba mpya ambao wana Afrika Kusini wote wanakubaliana nao. Lakini katika taifa la Tanzania aliyezungumzia swala la katiba mpya peke yake nimemsikia ni rais peke yake na wananchi. Je, kuna ile kinaitwa political goodwill, maana yake hausikii waziri mkuu, naibu waziri mkuu ama sijui anaitwa makamu wa rais?
Unajua hapo ndo nilikuwa nimekuanzia nikakwambia hakuna vile unaweza sema unataka kutengeneza katiba na ni wewe peke yako.
Ndio.
Ni hii katiba unajitengenezea ama unatengenezea wananchi? Wale wapinzani wako lazima uweke pamoja. Ndio hata ukiongelea Tanzania, ukiongelea Afrika Kusini, Mandela, Ramaphosa walijaribu kuweka nchi pamoja kwanza.
Pamoja mpaka wale walikuwa wazungu
Wazungu wale, wabeberu wale pamoja.
Ndio.
Na ukiangalia hii ya huu dada ni anajaribu kutuliza makosa aliyofanya na anajaribu kuwaleta wale wapinzani karibu kwa kuambia katiba. Lakini ukiangalia vizuri lazima warudi wafanye nini? Warekebishe makosa ambayo alifanya kwanza.
Ndio.
Alafu ndio sasa wapate angalau pahali ambapo kuanzia. Level ground ikiwe equal.
Ndio.
Hakuna vile utasema unataka kuleta katiba, Tundu Lissu yuko ndani, amewekwa ndani. Na ule pia ndio mwenyekiti wa chama kikuu pale cha upinzani.
Ndio.
Lazima yeye pia akuwe huru ya manake ana sauti kwa ile nchi. Watu wanamsikiza, ana wafuasi. Na wale wafuasi watasemaje kwa hii katiba yako? Manake ukitaka kufanya katiba, ni katiba ni ya nchi, watu wote. Haijalishi wewe ni wa upinzani, wewe uko wapi wapi, wote hata wafanyikazi wa serikali kutakuwa na kikao ya watu wa wafanyikazi.
Ndio.
Kikao cha wafanyikazi ambayo inahusisha wafanyikazi wa serikali na hata wa private sector, wa kibinafsi.
Ile private sector, wa kibinafsi, ndio.
Watakuwa na kongamano yao na wataleta mapendekezo yao.
Ndio.
Unaona? Madhehebu pia walete pendekezo yao. Hizi mapendekezo ndo zinapelekwa pale kwa wale experts. Wanazikagua, wanaona. Alafu wanawaregeshea, sisi tumeona hapa na hapa. Alafu wale wanaona, hapa mmetupunguzia, hapa mmetu dhulumu kidogo, tungependa kwamba mtengeneze nafasi hii. So unapata si kitu ambayo Suluhu anaweza tengeneza peke yake vile anasema.
Ndio.
Lazima ahusishe wale watu, ahusishe vijana, ahusishe wale wakereketi wa kisiasa, au ahusishe wale human rights wote pia ambao wako pale, ahusishe vyama za wamama, ahusishe hata mawakili wa nchi.
Ndio.
Unaona, hata wale wana mazingira wanafaa pia wakuwe pale.
Okay.
So hiyo ni kitu ambayo kwanza itaanza kwa kila sehemu polepole. Na ukitaka kutengeneza katiba mzuri lazima uanze na mashinani.
Ndio, wale kwa wananchi ndio chini kabisa vijijini.
Kwa wananchi sasa. Mnaonaje maswala yetu ya askari? Mnaonaje? Mko na uhuru mashamba, mnaonaje mambo yetu ya mashamba?
Mashamba
Mnaona tupendekezeaje?
ndio.
Sasa wale wataalamu wa mashamba huwaga wanaenda pale kusikiza raia wanasema nini. Tuseme kwa mfano, wakishafika pale watasikia watu wanasema sisi tungependa tupewe vyeti vya mashamba, mashamba ziwe ni zetu. Ndio sasa mimi hata naweza enda pale kwa benki nichukue nao mkopo. Urithi wangu utokane na ile cheti.
Cheti ndio.
Manake tulikuwa na Tanzania ilikuwa na ujamaa. Shamba ni ya serikali. Unaona? Sasa wakikuja kuongea akasema ukiacha mambo ya mashamba kuja kwa mazingara wanasemaje? Wangependa mazingara yao iwe vipi? Wataalamu wa mazingara wako pale. Wanasikiza raia wanasemaje? Sisi mbuga zetu za wanyama tunataka ikae hivi na sisi pia tukae hivi. Wanyama wa pori wako hivi, misitu zetu, miti zetu za asili ziwekwe na ustadi fulani. Mambo zetu za kiasili pia zikuzwe.
Unaona? So pale mashinani ndio utapata watu, manake katiba ni ya watu, na pale pale wale wakiongea ndio watu, ndio ujue sasa hapo ndio unapasha rais ajue kwamba wale watu wanasema hivi na mimi niwatimizie. Manake huko kwa kiti ya urais milele utatoka. Na je, ukitoka usitengeneze sheria juu ya ule mtu uliyemfunga. Tengeneza sheria hata wewe kama uko nje ama uko ndani ni sawa.
Okay.
Maana ukitengeneza sheria ni kama unatengenezea maadui wako ndio wanyoroshe sawa sawa na serikali. Kesho je, ukiwa nje nao ndio wako kwa serikali, si ndio hiyo hiyo sheria ndio itakupata? Ndio wanasema sheria ni msumeni na kata pande zote.
Okay.
Mimi ningempatia tu mawaidha kidogo, maanake kulingana na vile niliona hapa nchini yetu Kenya, mimi sioni kama kuna uadui. Hapana. Viongozi wawe viongozi wa kuleta watu karibu. Manake kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. Na haya vitu nafanya ni ya dunia. Na dunia tunapita.
Ndio.
Kitu inafaa waite wale viongozi wote wakae chini, manake nchi ni yao. Watu watatoka Marekani kuja kuwatengenezea nini? Katiba. Watu watatoka Ujerumani kuwatengenezea katiba. Watu hawa hawa ambao mzaliwa nao au mmezaliwa nao ndio mtakaa chini. Manake katiba haina ubaguzi. Uwe ni mzee, kijana, mama, ulemavu, nini, hao wote lazima wakuwe pale. Manake utapata kwamba kuna vipengee ambazo zitakuwa zinaangalia masuala ya wale watu wana ulemavu. Hao watu pia lazima wawe na kikongamano yao, waelezee changamoto zao ambao wanaona kimaisha na pia kiserikali. Manake hii sasa itakuwa ni kitu ambayo itashika watu wote ambao ukikeuka sheria unaambia, wewe kulingana na hii sheria ambayo tulipitisha ilikuwa nasema mimi kama mlemavu hizi ndio nguvu niko nazo, ama mimi kama mfungwa, ama mimi kama mshukiwa hizi ndio nguvu zangu ama haki zangu ambazo nafaa nipewe, nisikizwe kwa mahakama, nisikizwe. Manake vipengee ziko kaa tatu, kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna hiyo executive. Unaona ya rais. So kwa executive mnatakaje? Mmepatia nguvu gani rais? Mmetoa nguvu gani kwa rais? Mmepatia nguvu gani mahakama? Unaona? Na mmepatia nguvu gani bunge? Unaona? Mkiona kwamba wabunge mmewapatia nguvu mingi na watumii ama wanatumia nguvu mingi kuwadhulumu, sio mnazitoa hapo. Na ikiwa kama rais amekuwa rais anafanya vitu kama sasa hizi vile alifanya akajiapisha, inaweza wekwa kama ya Kenya kwamba baada ya uchaguzi kuna nafasi ya kufanya nini? Kwenda kotini kama umedhulumiwa. Ukimaliza hiyo nafasi ya kwenda kotini, uamuzi wa koti imesema kwamba uchaguzi rudiwe ama isirudiwe, iendelee, bado sasa kuna ile siku ya kuapishwa kwa rais.
Ndio.
Unaona? Sasa baada ya kuapishwa pale ndio sasa nchi inaendelea mbele. Kama kuna shida, rais ambaye amechaguliwa ama ambaye ameapishwa, huita wale watu wakae pamoja. Maana kuchoma nchi haisaidii.
Okay.
Haisaidii chochote.
Okay. Na Bwana Tabu, kuelekea katika inaitwaje, kuelekea katika kutafuta katiba mpya, umesema ili cost a lot. Kulikuwa na lot of public participation, kulikuwa na lot of public education, kulikuwa na lot of sensitization. Watu wakaprint ile mabooklet ndogo ndogo kuonyesha watu, mpaka hata kuna wale watu walikuwa wanaongelesha kwa ile lugha ya mama, ile vernacular na vitu kama hivyo. Na hizi vitu zote za sana sana vitu kama public education na vitu mingi tuliwaona mkikuja kwenye matelevisheni mkizungumza, mnatoa taarifa, mnaelimisha watu, mnajulisha watu kuhusiana na vipengele kadha wa kadha, mkaenda kwa maredio, mkaenda kwa maruninga, mkaenda kwenye nitwaje, kwa magazeti vile vile, watu wakachapisha articles na many other stuff. Lakini katika taifa la Tanzania swali ambalo limejitokeza ni kwamba rais alisema tu kuna katiba mpya, lakini hatuoni watu kwa runinga, wale experts, wale religious leaders na watu wakizungumza kwenye maruninga, kwenye maredio, kwenye magazeti, ile kuweka watu kwa ile utayari. Sijui kama pengine ni hii mambo ya katiba mpya Tanzania, pengine ni swala tu ni mchezo, ni comedy, ama wewe unaonaje? Maanake iligharimu Kenya.
Yeah. Sasa hapo ndo bado narudia tu. Manake vile huyu mama Suluhu anajaribu kuleta ni kama kupoesha. Na mimi nikakwambia vizuri, kwanza lazima utengeneze kamati ile kuu, kwamba kamati ambayo utaita kwanza watu ndio watengeneze kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu kutakuwa na ile budget ambayo atatengeneza ya hiyo maswala.
Maanake itagharimu pesa mingi sana kutembea, kuhamasisha watu na pia kuwapatia zile flyers wajue ni nini inaongelewa, hizo za public participation, kuhamasisha watu mashinani.
Ndio. Ndio.
Sasa ile kamati ataanza nayo ndio itakuwa inakuja sasa kwa hizi vyombo za habari kuambia watu kwamba bwana, tunatengeneza katiba na katiba itakuwa hivi na hivi na hivi, na sasa tunataka maoni yenu siku fulani ama baada ya muda fulani tutakuja mashinani tuwapatie ripoti zetu na mtupatie maoni zenu.
Ndio.
Sasa ni kitu ambayo haiwezi chukua muda mfupi. Manake kwanza unaambia katiba, kuna watu hawajui katiba ni nini. Yeah, na unamwambia mambo ya haki, yeye hajui haki yake. Unaona? Ndio kwa maana kwanza lazima mtengeneze zile kamati. Zile kamati ndio zitaanza kushuka chini na kamati ndogo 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 mpaka pale mashinani. Ziwapatie kitu inaitwa kuhamasisha raia. Unaelewa? Na raia wakihamasishwa, wanahamasishwa na kupewa angalau karatasi ndogo ndogo ambazo wanasoma zile vipengee ambazo zinatakikana. Na hamasisho yenyewe pia watu wa kanisa za dhehebu mbalimbali watapewa. Ndio wakienda pale kwa watu kwa makanisani, at least wanahamasisha wale watu. Ya pili, viongozi wa nchi pia lazima waonekane wakiongea neno moja ya katiba kwa wale wako serikalini na wale wako upinzani. Alafu baadaye unakuja unasema sasa vile hawa wanaongea na gumzo ni katiba. Sasa katiba yenyewe tunakutengeneza kuleta nchi ya Tanzania pamoja. Sasa ni vipi tutaanza na ni vipi tutagawa nchi, ndio tujue sehemu hii watu fulani wameenda ndio wameshikilia, sehemu hii ni watu fulani wameshikilia, sehemu hii ni watu fulani mpaka Zanzibar. Unaona? Na neno ni katiba mpya.
Ni moja.
Unaona? Na kabla hiyo itabidi pia wachapishe katiba ya zamani ili watu wapewe. Kuna watu Tanzania hata hiyo katiba ya zamani hawana wala haijui.
Okay.
Unaelewa?
So ile unafanya comparison, unaangalia ya
Hiyo waanze kusoma, manake zile vipengee ziko kwa zamani, kwa ile ya zamani ndio wanataka kurekebisha iwe mpya. Kama kuna mahali ilikuwa na dhuluma wanaitengeneza. Tuseme tunaweza sehemu kama katiba ya Kenya kifungu cha 4 ambapo inaongelea masuala ya haki ya kibinadamu.
Bill of Rights.
Sasa Bill of Rights. Sasa unasema okay, kwa hii Bill of Rights nikishikwa haki yangu ni gani?
Okay.
Na uzuri Tanzania nao mfumo yao maaskari ya polisi wana heshima, wanakwambia bwana wewe habari, umeshindaje mzuri, mimi ni afisa fulani.
Ilikuwa kitambo.
Hiyo ndio walikuwa nayo kitambo.
Ndio.
Je, wangeweza kuregesha sahihi? Na ukishikwa una haki ya kuwakilishwa na wakili wako.
Ndio.
Unaona? Ama una haki pia kama uamuzi wa mahakama haijaenda vile unatarajia, kuappeal kitu kama hizo. So watu wahamasishwe, wakishahamasishwa kwa masuala kwa kila kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ndio mnakuja mnaleta zale maono zao. Maanake hawezi letewa tu mnafanya katiba na yeye katiba yenyewe hujui.
Ya kwanza hujui, unataka ya pili.
Ya kwanza hujui na hii pia ya pili inaaganya.
Sasa hujui ni nini unagawa.
Sasa lazima wapewe nafasi. Hii ni shule, hii ni shule. Watu wasome na watu waeleze, wale ambao hawajui kusoma na kuandika pia wataelezewa, watoe tu maoni. Mimi naona bana we, sisi tukienda pale kununua vitu waga tunaongezewa bei kiolela holela. Ni vipi serikali inaweza fanya? Tunaongelea katiba.
Inawekwa kwa kitabu.
Unaweka kwa kitabu. Sasa wale wataalam wataangalia vile wanaweza iweka. Control hii maneno tunaweza control namna gani? Wewe ile language na mkakati.
Language.
So ukiona pale kwa kifungu cha 4 kama hii yetu ya Bill of Rights, unapata kwamba fundamental rights ambazo zimewekwa pale na limitations also pia lazima ziwekwe.
Ndio.
Limitation of rights, unaelewa?
Ndio.
Manake kuna zile vitu pia hauwezi patia mtu sheria ya haki yake na pia umwachie tu wazi. Lazima kuna mahali pia anafungiwa, anaambiwa hapana, hapa hauwezi keuka. Labda vitu kama mpangilio ya mapinduzi ya nchi ama mambo ugaidi hizi, hapana, hizo hatutaki. So itabidi Watanzania wenyewe wachukue muda wao, na hii ndio wakati wasomi wa nchi hukuja kwa ajili ya nchi yao.
Ndio.
Wanakuja pale chini wanasema okay, mimi natoka eneo fulani, mimi nitachukua nafasi yangu kuhamasisha watu wetu. Mimi ni mwanaspoti, Sasa sisi kama wanaspoti ni vipi hii katiba itakuwa inatulinda sisi kama wanaspoti?
Okay.
Tuwekewe tume ya, unaelewa? Kama sasa katiba ya Kenya, ukienda kifungu cha 15 kuna tume huru, yani independent and commissioners.
Independent commissions, Commission on Independent Offices, ndio.
Si ndio unaona? Yeah, independent officers. Unaona? Mimi kama mchezaji hapo katiba imenilinda kwa kifungu cha 15.
Ndio.
Tuna commission yetu ambayo kama mimi na shida, naangalia hiyo commission yetu inasema nini.
Okay.
Na nililia commission yetu nitetee mali fulani. Unaona? Kama wale wengine ni walimu pia watakuwa na hiyo, unaelewa?
Ndio.
Sasa hii katiba inakuja inahusisha watu kulingana na kila sehemu pale wewe uko. Itakushika. Unaona? Ndio nimekuambia kama mambo ya masuala ya haki ya kibinadamu, nikakuja nikakuelezea masuala ya tume huru. Unaona? Sasa hizi zote zinakuja zinaweka serikali kwa mwanga ya kujua kwamba hata kama hawa wako hivi, tukiwadhulumu pande hii wataenda kwa ile tume huru iingilie sisi serikali, iangalie ni nini inafanyika huko serikalini. Kwa mfano, mgomo ya walimu, tume huru ya walimu itasikiza malalamishi wao. Malalamishi itapelekwa wapi? Kwa Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu itakaa na tume huru, waulize maswali na hapa na hapa na wawakilishi wao, unaona, na zile vyama wamejisajili nazo kama union zinakuja pamoja. Unanielewa sasa?
Ndio, tumekupata.
Sasa hizo ndio vitu ambavyo inafaa kila sehemu itakuwa na jukumu ya kuleta maoneo yao. Sisi kama walimu wa Tanzania tunaona tunadhulumiwa wapi? Tukitaka mshahara yetu iongezwe, ni tume gani tunaweza endea? Tume huru ambayo inaweza tutetea, inakuwa kwa niaba yetu, kando na nini? Kando na ile union.
Okay.
Unaona? Sasa hizi zote zikiwekwa pamoja na wataalamu wataziangalia na wataangalia zile katiba za nchi zingine. Unaona? Maanake hizi maono zikishapatikana, kuna wale drafters. Kuna the first draft. Wataona hapana, hii iko sawa, hapa ndo tumekosea. Ni kitu ambayo inagharimu pesa mingi.
Okay.
Inagharimu pesa mingi, na lazima kwanza pia kama nchi watafute wafadhili. Na kutafuta wafadhili pia huwezi tafuta wafadhili ukiwa wewe kama rais una hii masuala ya ubwenyenye. Hautawahi pata wafadhili. Manake sana sana wafadhili unaweza pata Marekani inaweza jitolea, Ujerumani ikajitolea, Urusi sasa ina vita, sidhani kama inaweza jitolea kitu. Lakini hizo nchi zingine zinaweza jitolea kuwasaidia kutengeneza hiyo katiba.
Katiba.
Lakini sasa unaona kwamba shida ambayo tuko nayo, hiyo nchi kama Tanzania haijawekwa pamoja. Kwanza hata siongelee, aweke nchi pamoja, alafu aambie baba tumekosa na kwa makosa ndio watu rekebisha. Wacha tukae. Lakini sasa shida iliyopo, waliokosewa pia hawajarudi nyuma. Wanasema wewe ulifanya hii kwa ujeuri wako, pia manake kuna fununu ni kama huenda pia yeye akapelekwa Uholanzi.
Ile kuna watu wameelekea ile mahakama ya kimataifa ya ICC.
Uholanzi huko ICC
Inaitwa mahakama ya jinai, ya kimataifa ya jinai.
ya jinai ya kimataifa.
Ni swala ambalo tunafuatilia fuatilia tuone vile watafikia wapi. Na tukimalizia malizia ni kwamba Taabu, ni kwamba katika hii mchakato ulianza na kusema kwamba sio rahisi. Watu wengi pengine walifariki wakati wa mchakato wa katiba mpya. Tukiangalia umesema walifariki, kuna wengine walijeruhiwa, kuna wengine mpaka saa hizi waliumia. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walikuwa kwa hiyo vitu ya kupigania katiba mpya na haki za mambo kadha wa kadha, na Raila alikuwa akisema ati walikamatwa, si ndio, wakati fulani, na mpaka hadi kifo chake Raila alikuwa akitembea akisema aliumia macho na vitu kama hivyo.
Alikamatwa mwanzoni.
Je, hebu tuelezee kwa kifupi madhara ya ile madhara ya kupatikana katiba mpya, ama sitaki kutumia neno madhara, lakini ile ugumu wa kupata katiba mpya. Je, inakuja na vitu kama nini? Wale watu wanajaribu kusukuma katiba mpya, ni changamoto gani ambao wanakutana nayo?
Unajua sana sana hii katiba ni kama kutoa nyama kwa meno ya simba.
Ndio.
Na wale ambao wako kwa uongozini wanaonaga wako sawa, hataki waachilie. Lakini ukiangalia vizuri sana kama hapa Kenya watu walikufa wengi, mpaka wataalam, si wacha na raia peke yake. Kuna familia ambazo zilipoteza wapendwa wao kimakosa.
Na mimi husema ni kwa nini mtu akufe ndio watu wafanye kitu? Wewe ukishaona kuna swala, wewe ni mtu mwanadamu na akili zake, si ndio wasikize tu. Manake unaona kama mtu kama Mbai anauawa, manake alikuwa amesimamia ile ugatuzi. Yeye ndiye alikuwa profesa ambaye alikuwa amesimamia masuala ya ugatuzi. Akakuja akapigwa tu risasi na wajinga wengine hapo. Unaona? Kisudi na maana ati kwa vile hawataki ugatuzi, wanataka tu hiyo power ikwe tu kwa rais huko, masuala ya rasilimali zingine zishuke chini. Unaona hiyo 15% ya counties zisikuje. Hiyo ndio masuala ambayo watu walikuwa wanapigania. Unaona, ikabidi huyo profesa uawe. Kando na profesa, kuna wale watu vijana ambao walikufa kwa street, wamama walikufa kwa street, wengine wanapaka marisasi kwa mwili hapa kwa street kwa masuala hii katiba. Ndiposa naambia hata Tanzania hakuna haja watu wakufe ndio upatiane katiba. Manake sioni we ushajua watu kuna masuala inafaa itengenezwe. Si ndio tengeneza tu, manake tuko kwa hii dunia kwa muda. Labda hiyo katiba ambayo unapinga ndio jina yako itainuka nayo. Unaona?
Ndio.
Ukiangalia kina, nikirudi nyuma kidogo hapa Kenya, unapata watu kama kina Mwite, kina Gitobu Imanyara, kina Tony Gachoka, kina Moseti Anyona, kina Martin Shikuku, kina nani huyu Job Omino, the late hao. Kuna watu kama kina Orengo, kuna watu kama Bamarizi wa Mombasa, Balala, wacha ubalala wa sasa hivi alikuwa watu wachana naye. Kuna Balala mwingine hapa ambaye alizuiliwa mpaka kule Ujerumani. Kuna watu kama kina Mwandawiro Mganga. Unaona kina Anyang' Nyong'o. Wale walikuwa ndio wengi walikuwa wasomi, tena walikuwa wamejua, walikuwa wasukuma Kenya. Lakini kiongozi ambaye alikuwa pale kama rais alikuwa amezuia. Lakini sasa hii wanaovunia matunda hiyo katiba ni wale waliopinga. Unaona? Ni wale waliopinga. Sasa ndio wanasema katiba ni mzuri. Lakini wakati walikuwa watu wanaitafuta, hao walikuwa wanapiga wale watu walikuwa wanataka katiba. Na waliopigania katiba hawapati uzuri yake. Wako nje ya serikali. Unaona? Na wale ambao walikuwa wanapinga katiba ndio wako ndani ya serikali tena, hao ndio wanakula serikali vizuri. Unaona? So shida ambayo tuko nayo, hata ndio nilikuwa naambiaga wenzangu wa Tanzania ambao tuko nao, ni vile viongozi hujifanya viziwi, lakini si vyema. Inafaa kitu kama hii katiba wanakuja kuleta watu pamoja tu na kuifanya. Hata hii Biblia tuko nayo, kwani watu walikufa ndio watu wapate Biblia? The first constitution ni Biblia na watu hawakukufa. Ilitengenezwa tu, Mungu alikaweka kaeka na watu wanaisoma. Mbona tusifanye hii ya karatasi yetu pia kwetu ya kusoma tu? Manake katiba can be amended. Mnaweza bado fanya mabadiliko. Biblia haiwezi fanywa mabadiliko. Biblia ni ya Mungu na hivyo naliacha. Na hii hata ya Kenya bado haikuwa 100%. Ilikuwa tu ni 80%. Watu wakasema let us take for the 80. Hizo zingine tutatengeneza baadaye. Hapa mandugu zetu wa Tanzania bado naona kuna ukorofi. Bado naona kuna fiche. Bado naona kuna shida ambayo inataka wataalamu. Tuko tayari kuwasaidia. Wakituita sisi tutawasaidia. Kuna mahali tu tunajua hapa na hapa, tusikie maoni ya watu. Maanake sisi tulishapitia na tunajua. Kuna kitu unaweza wekea watu useme hapa naona ni sawa. Maanake lazima kwanza kitu ya msingi wa katiba, haki ya kibinadamu. Na hiyo ndio hapo ndio unaona watu wanavutana, because wenye kukua kwa uongozi wa serikali hawatakaji kupatia raia haki yao, au hutaka kuwadhulumu ndio wapate utajiri. Na hakuna siku tajiri atapigania maskini. Yeye hutumia maskini kupata utajiri na kuongeza utajiri. Na hiyo ndio kwa maana unaona sasa hata hapa Kenya ukiambiwa kwamba wengi wanaendelea sana kwa kudhulumu wa Kenya. Na Kenya sasa hii ni kama pia ukiangalia 50-50 ni kama serikali inaanza kutoa zile rasmi zake zikiuza nje. Unaona? Bali serikali ichukue rasilimali ipatie raia wapate nao uhuru wao wa kusema kwamba sisi, yani ni ukoloni mambo leo ndio inakuja Kenya sasa hii. Na watu hawajaona. Wengine wakiona leo nimepata 10,000 3,000, anaona sasa ya ni mzuri. Ajui kesho yake itakuwa kilio.
Naam, Tabu.
Nadhani kufikia hapo, sidhani kama nadhani watu wamekuelewa mambo umesema, ni kwamba katiba si jambo rahisi na si swala la pengine watu kuongelea kwa katika mitandao. Maanake nimeona yes, mitandao watu wanafuatilia, wanafuata hapa na hapa. Na pengine swala la mwisho, watu wanazungumza tunataka katiba, tunataka katiba, tunataka katiba hapa na pale, mitandao ya kijamii, kwenye vijiji, baraza na kila kitu. Je, step ya kwanza inaanzia wapi ndio tuseme tuna propose sasa step ya kwanza inakuwa wapi? Maanake kuongea tu watu wanaongea bado.
Washikadau husika lazima waitwe.
Okay, nani anawaita?
Rais anaita.
Au ni rais anaitana? Au mwananchi wote wa kawaida ama mbunge?
Sasa ndio hiyo ndo nasikia kikao. Tume ya walimu wakilishi wao wanaitwa. Tume ya masuala ya haki ya kibinadamu wakilishi wao wanaitwa.
Okay.
Tume ya madhehebu wakilishi wao wanaitwa. Unasikia? All stakeholders wanaitwa kwa hiyo maneno. Alafu baadaye wanakaa kwa kikao kwa muda siku fulani wakiongea.
Pamoja.
Alafu wanachaguana nani mwenyekiti wa kitaifa kwa masuala ya katiba.
Oh. Okay.
Sasa baada ya mwenyekiti, sasa ndo zinaanza kugawana sasa kushuka chini.
Oh. So kwa ufupi,
Yeah.
swala la katiba mpya ama process ya kuinitiate katiba mpya lazima itoke kwa rais.
Exactly. Yes, ndio mwenye nchi.
Oh. Oh, nilidhani pengine mtu yeyote tu ama mawakili.
Sasa wewe nikuulize, umekuja unasema wewe ni mtu, utakuwa na fedha, utatoa fedha wapi?
Oh. Okay.
Manake hii kitu itatengenezwa na fedha ya wananchi. Na mwenye custodian of the funds of a country ni president. Sasa yeye ndiye anaweza sema basi nataka hawa watu, natatoa pesa kuita hawa watu na aweke kongamano hata ya siku 5 ama siku 3, alafu baadaye tena wakae chini waangalie watu gani ambao hawakuitwa waitwe. Kwanza ni Watanzania wenyewe kabla hujaita hata watu wengine, maanake kuna wale ma expert pia mtachukua outside. Unaelewa? Lakini bado mnataka kutengeneza your house in order, mnataka kutengeneza nyumba yenu iwe sawa. Mkishapata hapo mkakuwa na ofisi, ofisi itakuwa na ile ofisi ya budget. Unaelewa? Wataweka budget. Kwa ile budget watakuwa na coordinate na rais.
Oh.
Unaelewa? Rais anawapatia fedha, anawaambia sasa mtaka kuanza vipi. Wao ndo wataweka ile structure. Unaelewa? Ya kuanza katiba. Sasa kwa nchi, sio kama Kenya kulikuwa na 8 provinces.
8 provinces.
So each and every provinces pia kuwe na coordination.
Coordination.
Unaelewa? Kwa hiyo bara ya Tanzania. Unaona? Sasa ndio hapo to, ndio sasa hao coordination ndio wanashuka paka chini. So kuna national office ambayo ina coordinate hizi vitu zote na pia inawa finance. Unaona, inawapatia hela za kufanya hizi maswala. Na kabla hujafanya hizi maswala, sasa wanaangalia. Unajua hiyo bado tu ni zile za kufikisha maswala mashinani. Alafu sasa kwa hii head office sasa kutakuwa na special unit ile ya kufanya kwamba wale technocrat wala vile maoni zikikuja wanaziassemble namna gani, wataalamu wa kisheria, unaelewa, utafiti, watakaa kongamano moja.
Moja.
Alafu tena kwa hiyo ndo sasa kutakuwa na wale wataalamu wa sheria wenyewe, walimu wa vyuo vikuu wanasemaje, watakuwa na wakilishi wao pia hapa, unaelewa. Wanahistoria wetu wale wakongwe, wale wazee ambao wanajua itikadi zetu, watu wa mazingara, wale wa kuhifadhi masuala za asili zetu watakuwa pia. Sasa hapa ndio kila mtu, wewe kama mimi tuseme kwa mfano sasa, niseme mimi ni mtaalamu wa mazingira. Sasa mimi naangalia tu masuala ya kimazingira,
Peke yake.
unaelewa? Wewe kama ni mkereketo wa kisiasa utaangalia masuala ya kisiasa. Tuwe na vyama mingi, Vyama zetu zikiwa mingi itakuwa inaangaliwa na sheria kutoka wapi na inaanza wapi na inamalizika wapi. Ukitaka kuanza chama utaanza vipi? Vipengee gani zitakuweka pale kwa chama? Wewe mwenyewe kama mwana umetengeneza chama yako, maadili yako inakaa vipi?
Okay.
Unaona? Maadili pia ya viongozi itakuwa inaweka. Unaona? Sasa ukishafanya hizo vitu zote utapata inakuwa kubwa sana. So mimi yangu nitakuja nitaleta hii. Hii ndio kitabu yetu ambayo tumeongelea mambo masuala ya nchi ya mazingira. Tunataka mazingira yetu hapa nchi yetu tuangalie mazingira ndio kizazi kijacho kipate nchi kama iko safi. Unaona?
Okay.
So kila sehemu ikileta Zinakuja, kutakuwa na kongamano ya expert. Hawa expert watapewa nafasi kukaa pembeni kuangalia hizi masuala zetu, alafu ziunganishwe.
Okay. Shukrani sana Bwana Tabu.
Asante.
Safi sana.
Karibu, karibu.
Na natumai kwamba uchanganuzi ama ile maoni ambayo umetoa ni kwamba watu watatilia maanani.
Fuatilie.
Maanake ulivyosema kwamba swala la katiba sio kitu ya siku moja ama siku mbili, wiki, mwaka, inaweza chukua hata miaka 5, 6 hadi 10.
10 tu. 10 tu. Hata hiyo 5 hawezi fikisha.
Okay.
Manake bado kutakuwa na changamoto ya wale watu, oh nini, oh sisi hapa nini nini.
Okay. Naam. Naam, shukrani sana. Huyu amekuwa ni Bwana Charles Tabu ambaye amekuwa akitufafanulia jinsi na ile process, mchakato ambao wananchi wa taifa la Kenya waliweza kufuatilia moja kwa moja hadi wakaweza kupata katiba ya mwaka 2010. Kumbuka vile vile alikuwa katika baadhi ya ofisi ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2025 licha ya kwamba 2005 licha ya kwamba katiba ya mwaka huo inafahamika kama the Kilifi Draft iliweza kuangushwa na wananchi. Sina la ziada na natumai kwamba maoni yake yataweza kutiliwa maanani, na hadi kufikia hapo, mimi ni Kevin Sewe, kwaheri kwa sasa.